Mhashamu Baba Askofu, tumsifu Yesu Kristo. Napenda kuanza kwa kumshukuru Mungu kwa baraka na neema alizotujalia kila siku kwa maisha yetu. Pia kwa namna ya kipekee tunakushukuru wewe kwa kutenga muda wako kuja kushirikiana nasi katika tukio hili la furaha katika shule yetu, tunapokumbuka somo letu wa shule yetu Mtakatifu Inyasi. Na ifuatayo ni historia fupi ya shule yetu. Historia ya shule yetu. Shule yetu inaitwa Ignatius Pre and Primary School ya mchepuo wa Kiingereza. Rasmi ilianza tarehe 15 Septemba 2003 hapa Swaswa, ikianza na darasa la awali wakiwemo wanafunzi 25 na wasichana 20, inaleta jumla ya wanafunzi 45 tulioanza nao. Shule yetu inamilikiwa na Kanisa Katoliki chini ya mapadri wa Jesuiti, huongozwa kwa mujibu wa taratibu za Kanisa Katoliki, na masista wa Mtakatifu Gemma Galgani ndio walezi na viongozi wanaosimamia shule hii tangu ilipoanza mwaka huo mpaka siku ya leo. Chimbuko la shule hii. Shule hii ilianza miaka hiyo kama shule mbili za awali zilizokuwa chini ya parokia ya Kiwanja cha Ndege. Moja ni ile ilikuwa kwenye jengo la ukumbi wa vijana na ya pili ni ile ya chekechea eneo la Chang'ombe. Ndipo wazo la kuanzisha shule ya msingi lilikuja ili kukidhi mahitaji ya watoto hawa. Wazo hili lilimfikia aliyekuwa askofu wa jimbo la Dodoma wakati huo, hayati Askofu Mathias Isuja Joseph, ambaye alilipokea na kuruhusu mapadri wa Jesuiti kuanza ujenzi hapa Swaswa. Idadi ya wanafunzi. Mhashamu Baba Askofu, shule yetu hadi sasa ina wanafunzi wasiopungua 1029 wakiwemo wavulana 529 na wasichana 498. Tunamshukuru Mungu sana kwa zawadi ya watoto hawa. Pia shule yetu ina huduma mbalimbali na wahudumu mbalimbali wakiwemo wapishi, walimu, madereva, wafanya usafi, watunza wanyama na bustani, lakini pamoja na mahospitali. Shule yetu ina wafanyakazi wasiopungua 89 hadi sasa. Moto wa shule yetu. Mhashamu Baba Askofu, shule yetu ina moto wa shule usemao elimu kwa maisha. Hii ina maana kuwa elimu wanaoipata hapa inawasaidia katika maisha yao, kwani tunatoa holistic education bila ya shule yetu. Mhashamu Baba Askofu, shule yetu imejikita katika kuzalisha wanafunzi walio bora katika taaluma, nidhamu, maadili mema na wa mfano kwenye jamii. Kumtengeneza kikamilifu mwanafunzi anaweza kufanya vyema kwa ajili yake yeye na kwa ajili ya watu wengine. Dhamira ya shule yetu. Mhashamu Baba Askofu, pia shule yetu imejikita zaidi katika kusaidia kikamilifu zaidi iwezekanavyo katika kukuza vipaji vyote ambavyo kila mtu amepewa na Mungu akiwa kama mshiriki kwa jamii ya wanadamu. Mafanikio. Tumefanikiwa sana kiroho. Mhashamu Baba Askofu, shule yetu inatoa mafunzo mazuri ya kiroho. Hii ni pamoja na kuwafundisha watoto dini. Pia watoto wanaandaliwa hapa kupata masakramenti ya komunyo ya kwanza na kipaimara. Na kila mwezi tunakuwa na misa takatifu ambayo hutanguliwa na maungamo. Kwa hiyo kila mwezi watoto hupata sakramenti ya kitubio na kualika mapadri wengi kuja kuwaungamanisha. Hii imesaidia sana watoto kuwa na maendeleo mazuri kiroho na hasa kutambua umuhimu wa sakramenti ya kitubio. Kitaaluma. Mhashamu Baba Askofu, shule yetu kitaaluma tupo vizuri. Watoto wamekuwa wanafaulu wote katika mtihani wa taifa kwa gredi nzuri zinazoruhusu kujiunga na masomo ya sekondari na vyuo mbalimbali. Mpaka sasa tuna wanafunzi wetu wanaohitimu vyuo kama madaktari, mainjinia na wengine wengi wameajiriwa serikalini. Tunafurahia sana matunda ya shule yetu. Miundombinu. Mhashamu Baba Askofu, tunamshukuru Mungu, shule yetu imefanikiwa kuwa na vyumba vya madarasa 16, jengo la utawala, library, computer room, jiko na bwalo, viwanja vya michezo. Kwa ujumla mazingira yanaridhisha sana, bila shaka umeona. Vyombo vya usafiri. Mhashamu Baba Askofu, shule pia imefanikiwa kuwa na mabasi makubwa 10 ambayo husaidia kuwaleta na kuwarudisha watoto majumbani kwao, na tumekuwa Tukifanikiwa sana katika kuwasafirisha watoto hao na wote wanafika kwa wakati. Changamoto. Kila penye mafanikio hapakosi changamoto. Hivyo Mhashamu Baba Askofu, pamoja na mafanikio hayo tuliyoyapata, shule bado ina changamoto mbalimbali. Hii ni pamoja na upungufu wa mabasi, bado hayatoshi kuwabeba wanafunzi wote, tunalazimika kurudia mara mbili, kwani ongezeko la watoto ni kubwa. Sambamba na hilo, vyumba vya madarasa pia vinahitajika ili kupunguza msongamano wa wanafunzi madarasani. Pamoja na changamoto hizo za madarasa, bado ni mazuri na mengi ambayo Mungu anatutendea na kutukirimia. Tunainua mikono yetu kwa Mungu tukimheshimu na kumshukuru sana. Tunazidi kukushukuru kwa kuja katika shule yetu. Tunakuombea kwa Mungu akubariki sana. Elimu kwa maisha. Nimeisoma kwa heshima na kwa kumwakilisha mwalimu mkuu Sister Marieta Mwiyeji. Asante sana.